Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu yenu katika dini, nimetokea Dar es Salaam, ni mmoja wa maimamu wa Dar es Salaam, naitwa Al-Khidr Yusuf Seve, mmoja wa wanafunzi wake Sheikh Nasru Bacho wa mwishoni mwishoni kabla ya uhai wake kutoweka. Kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu japo aya moja. Ndilo ambalo linalopelekea tuwe na nyinyi hapa. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake amesema, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Aya hii yahusu hali nzima ya upande wa pili tuliokuwa hatuna imani nao. Muda wetu tutachukua ni mdogo, itabidi tuanzie kati na tusifike kuanzia mwanzo kule, ili tupate japo fursa kwa mujibu wa hali ilivyo, tusije tukakuchosheni kutokana na majukumu mlionayo. Aya imeteremka kuja kuwatanabahisha Waislamu kama alivyoahidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutokana na bishara anazopewa Mola wake. Alisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, Uislamu siku zote utakuwa juu wala halitokeza lolote litalokuja juu ya Uislamu. Bishara ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilidhihiri ndani ya jamii zama zake, mpaka hata ndani ya jamii yetu zama zetu, ila tu inategemea na uzembe ataokuwa nao mmoja wetu. Ndiyo maana itadhihiri katika eneo aliko yeye kana kwamba Uislamu upo chini na haupo juu ya kila kitu. Ama bishara ya enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Rasul, inama boistu liutamima makarimul akhlaq, nimetumwa ili nije nizikamilishe tabia zilizo nzuri. Mafunzo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiyatoa yalipelekea watu waingie wengi sana makundi kwa makundi katika dini hii, na Uislamu ukaja juu. Sasa yale aliyokuwa akiyatoa yalikuwa yanaondoa yale mabaya na kupandikiza yale yaliyo mazuri. Kwa nini kupandikiza? Sababu mazuri yalikuwa ni machache, mabaya yalikuwa ni mengi. Moja ya mabaya yaliyokuweko ni mtu tu kumtamani mwanao wa kike au kumtamani mke wako kwa ubabe, kwa nguvu alizonazo akazitumia, akakuzinia mwana, akakuzinia mke. Uislamu ulikuja kuondoa vitu kama hivyo. Uislamu uliharamisha riba ambayo ilikuwa ikiwaweka watu ni wanyonge. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika jamii moja tuhitajiane sisi kwa sisi, lakini huyu kapewa mtihani ya upungufu wa kipato, yule kapewa mtihani wa ziada ya kipato, na yule ambaye yupo kwenye ziada ya kipato awanyonya wale ambao kwamba ni wapungufu wa kipato. Nikupe mkopo wa 10 utarejesha 12. Uislamu ukaondoa. Baadhi ya watu waliwafanya wenzi wao ni watumwa. Uislamu ukaondoa. Kutokana na hali nzima hii, maslahi ya watu yanapotea, na kama ilivyo siku zote maslahi yakipotea, basi watu huunda mbinu za kutaka kufuta hiyo hali inayotaka kupoteza maslahi yao.
Hivyo mbinu zilizoundwa ni kupigwa watu vita. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwanusuru Waislamu. Nusra ya kwanza kabisa ni Badri. Waislamu waliibuka na ushindi, na shindi nyinginezo hata baada ya Mtume. Ilipelekea wale ambao waliokuwa na chuki ya mafunzo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, chuki zenyewe zimejengwa kisa tu maslahi yanakimbia, maslahi yanaponyoka, wakaona hata vita havitoshi, sababu wameanzisha vita na kila wanavyoenda vitani Waislamu mara kwa mara ni vita nyingi waliibuka, na waliokuwa sio Waislamu wakapoteza vita hivyo. Ndio Allah akawakumbusha Waislamu kumweleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikaja aya tuliyoisoma, waddu, hawa watu wanatamani mno, lau takfuruna, japo mkufuru tu, kama kafaru, kama walivyokufuru, fatakununa sawa, mwende mlingane kiamani, mupo sambamba. Walilonalo sasa hivi ni fikra, siyo ya kukuritadisheni. Muendelee kubaki kuingia misikitini, lakini mkiwa mumo ndani ya kufriyat, mambo ya kufuru. Maana mkiwa ndani ya mambo ya kufuru, mafunzo yote anayokupatieni Muhammad hamtoyafanyia kazi, na mkiwa hamkuyafanyia kazi mumelingana na wao. Inabaki kuingia misikitini si zaidi ya kuinama na kuinuka. Rasuli afariki dunia, aya imeshateremka. Wakaanzisha vikundi makafiri vinaitwa mustashirikini. Muda haupo kuzungumzia mustashirikini. Wakaandaliwa watu kuanzia Ulaya, sababu Uislamu umewakuta huko huko Ulaya. Wakaandaliwa watu katika makafiri ili waje wakufurishe watu, watu waendelee kuwa ni Waislamu, lakini katika matendo yao kufuriati ziwemo. Natanabahisha vita vinavyoitwa vita vya kifikra, sababu vita vya mtutu tu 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 vimeshindwa, wakaanzisha vita vya kifikra. Vita vya kifikra vinavyopiganwa, hata asiyehusika naye hupigana vita hivyo. Watafaidika nini katika vita vya kifikra? Faida kubwa mbili. Hakuna tena watu watakaofariki wakapoteza human resource, rasilimali watu. Ya pili, economic resources, rasilimali asili na za kiuchumi zote zitaendelea kuwa thabiti, tofauti na vile vita vya mtoto. Wamejipanga. Nililotaka tu kukutanabahisha kwa leo ni vita vya kifikra tulivyo navyo, wanavyotupiga wenzetu. Watu hawa wamependelea, wanatamani lau takfuruna, japo mkufuru tu na msiritadi mkatangaza kwamba tumeritadi sisi si Waislamu tena. Muendelee kujiita Waislamu. Lau takfuruna kama kafaru, mkakufuru kama walivyokufuru wao, fatakununa sawa, mkawa mmelingana, pamoja na kwamba mwaingia misikitini. Vita vya kifikra ni nini? Ni wao kututoa katika dini pasina kutumia nguvu kama zile zilizotumika wakati wa Uhud, wakati wa Badri, wakati wa Hunain. Vita vya mtutu, vita vya panga, Maana wao ndio wanaopoteza, wanaoingia kwenye hasara kubwa. Kwa hiyo wakatengeneza vita vya kifikra ili watupige vita. Vita vya kifikra wametumia nyanja nyingi mno. Wanakujia na hili, wewe uliye na uono mfupi ukaona kwamba pana salama, kumbe maskini hakuna salama yoyote katika lile walilokujia nalo. Mfano, leo hii watoto tumewakosa madrasa. Mimi ni mwalimu wa madrasa hapa nilipo. Kisa cha kuwakosa watoto madrasa, eti na mtoto wa chekechea na anaenda tuition. Na chekechea tuition. Ikiwa wa chekechea tuition, huyo wala saba je? Aliye na mtihani wa taifa 4 6 tutawapata wapi? Mbona hasara hizi za tuition zimekuja juzi? Hawa wajenzi wa dunia walipitia chekechea kweli? Mtaniwa radhi. Sina budi kutoa mifano ya watu tunaowajua sisi. Siwezi nikatoa mifano ya watu wa duniani kule, pengine tukawataja msiwajue. Hivi Magufuli tuliona utendaji wake ulivyokuwa, kaenda chekechea gani? Ni ipi chekechea aliyokwenda yeye? Mimi binafsi hapa nilipo sikwendapo chekechea, nilianza la kwanza moja kwa moja. Ikiwa waniona mimi si miongoni mwa watendaji, basi wapo tuliosoma nao, wapo serikalini wanatenda na wanachapa kazi. Sisi tulichagua tu uwanja wa dawa, na wao wamechagua uwanja wa kujenga taifa na wanatenda kwa mujibu wa kazi walivyopangiwa. Chekechea zipi walizokwenda? Leo tumewakosa watoto madrasa. Unaambiwa masomo ya ziada ili wapasi, ili wafanye nini, na wewe mzee wapumbazika, unaona kana kwamba ni kweli watapasi. Hebu rejea takwimu za elimu leo hii, wenye kuingia chekechea waanza shule kuanzia chekechea na tuition juu yake, pasi zao zilivyo laini mno. Na hao wenye kupasi wa form 6 ya leo humlinganishi na wa form 2 miaka iliyopita. Kwa hiyo vita vya kifikra, unamtoa mwana madrasa aende kule, hatima yake dini inapotea ndani ya jamii. Kwa nini dini isipotee na hali ya kuwa vikao vya elimu tumevikimbia? Uislamu ni matendo, na matendo yenyewe ni elimu, na elimu yenyewe qala Allah wa qala Rasul. Leo hii linaweza likawa jambo kabisa katika mambo ya dini ambayo hakuna mtu anaweza kayasahau, linapozungumzwa jambo likawa ngeni ndani ya jamii. Machache haya, dakika hizi 15 nilizozipanga ni kidokezo cha yale ninayotarajia. Kama Allah atatujalia kikao chengine tunaweza tukazungumzia. Huu ni utangulizi wa yale tunaotarajia tunaweza tukawa tukayazungumzia. Tumeshatoa mfano wa wanetu mashuleni. Leo hii kina mama wapo wapi? Na mashungi yao na nikabu zao wanapumbazwa kwamba wanaenda kuwezeshwa. Majumba yamevunjika. Vita vya kifikra. Na katika kuwezeshwa wanaambiwa riba rahisi. Riba ni haramu, iwe ni ghali, iwe ni rahisi, iwe ni rahisi. Vita vya kifikra vinachezwa nyanja nyingi. Kuna haja mimi na wewe tukapanga mkakati upya kutizama Kizazi chetu tulichonacho vipi tutakiandaa wasije jikuta wanengua ngoma sio yao, wakaacha mafunzo ya dini wakaelekea huko wanakoelekea. Matokeo yake, tija yake, wewe uliyemzaa leo hii 40 miaka, hutorudi nyuma 30, waenda mbele 50, 60, 70. Uliyemzaa mwana akutovukia adabu hivi hivi. Waona ajabu mwanao kukutovukia adabu hivi. Tuone ajabu mzazi aliyewalea watoto wanne bila kuchoka, lakini uzimani akakosa hawa watoto wane wakakosa kumlea mzazi mmoja. Nini? Walikaa mbali na dini. Shuleni kuna elimu, lakini shuleni hakuna malezi. Ama madrasa kuna malezi na kuna elimu, ingawa tu mifumo tuliyojiwekea wenyewe tumetenganisha pia. Hata mimi mwenyewe mwalimu wa madrasa, yeye mwenyewe mwalimu wa madrasa pia naye katenganisha elimu ya madrasa na elimu ya shule. Kwani hesabu ni somo limetokea wapi? Hii mathematics somo limeanzia msikitini. Msikitini kabisa ndio lilikoanzia somo la hesabu kwenye kugawa mirathi. Leo limepelekwa shuleni kule. Mimi shekhe, mimi ustadhi wa madrasa nimeghafilika nalo na lilianzia msikitini. Kwa hiyo vita vya kifikra kila mmoja anavicheza bila yeye kugundua. Tutanabahishana. Kuna haja ziandaliwe semina, kuna haja viandaliwe vidokezo. Kama si semina, basi mihadhara ya saa nzima, dakika 60, dakika 90, watu wanapeana vidokezo. Baada ya kupeana vidokezo, kila mmoja anajiweka kwenye mizani ya vidokezo kutizama kadri gani alivyokuwa naye ni miongoni mwa wanenguaji wa ngoma sio yao, kadri gani alivyokuwa yeye ni miongoni mwa walio play part katika kupiga Uislamu vita kifikra. Naomba kusita, ni kidokezo tu. Najua muda sio mwafaka, pengine muda ulikuwa ni mwafaka mzuri, pengine sijui mazingira ya hapa, sababu mimi ni mgeni kwetu huko. Mazingira muda mwafaka ni baina ya magharibi na isha, ndio watu wanapeana dondoo, au adhuhuri na alasiri. Kwa hiyo insha Allah tutasita hapa kwa haya mawili matatu tuliyopeana, ila kama ilivyo kawaida yangu huwa sipendelei kutoa mawaidha, ila kwenye vidokezo kama hivi napendelea sana kutoa taaluma. Nikisema taaluma, kumbe nasubiria maswali kama yapo. Ikiwa mtu ana swali, kuna sehemu pengine hakupaelewa vizuri, badala ya kwenda kutafuta mtu aanze kumfasiria, aniulize kabisa, ili aondoke na ufahamu wa kile nilichokusudia na isiwe kinyume na hivyo. Insha Allah, kama kuna swali nalikaribisha, nikiwa na uwezo nitalijibu leo, sina uwezo wa kulijibu leo, japo baadaye. Na hisi swali halipo.
Uliza maswali.
Naam.
Mwingine maswali.
Namba.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh baba.
Ni kweli vidokezo hivyo unavyo na vipo na mambo yanafanyika. Cha kufanyika ni nini?
Asante baba.
Cha kufanya ni nini?
Asante baba. Nilitarajia hili liwepo. Mada ya vita vya kifikra dakika 90 hazitoshi. Jambo la kufanya kwanza, tutafute njia wanazozitumia hawa hata wakatuteka.
Tukawa sisi ndio tunaotumia katika kueneza hivi vita vya kifikra, twajipiga wenyewe. Tutizame wanafanyaje. Baada ya hapo kutizama wanafanyaje, tunakusanya njia zote wanazozitumia ambazo zitakubaliana na Uislamu, hazikupinga mafunzo ya Uislamu, papo hapo tuzitumie na sisi kwa lengo la kujihami, na zile zinazokwenda kinyume na Uislamu tujiepushe. Wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hivyo ndio alivyosema Allah. Lile lolote alilokuja nalo mtume kakuleteeni, moja kwa moja likumbatieni, libebeni bila kuhoji. Bila shaka ittaqula mastata'tum, na lile alilo kukatazeni fantahu, papo hapo, huna haja ya kujiandaa, jizuie. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza kufanya baba, tuzisome hizo njia. Njia zenyewe tuwaandae watu waende wakasome psychology. Somo la psychology ndio wanalolitumia katika kutupiga vita. Wanatusoma, baada ya kutusoma hawa wana hali gani kwa kipindi hiki? Wanakaa kundi la watu wa psychology, kila mmoja analeta mchango wao, tukifanya hivi, tukiingia vile, tukiingia hivi. Kwa hiyo na sisi tusome. Katika niliyoyaongea, mtu anaweza kafikiri labda napiga vita elimu ya shule. Hapana, mimi ni mwalimu wa shule. Mimi hapa mnaniona mwalimu wa shule. Kama mtaniita shekh, ushekhe nimeanza kusoma alifun baun taun saun nikiwa na umri wa miaka 27 ndio nimeanza kusoma alifun baun, kumpa tabu Sheikh Nasur Bachu. Ni mwalimu kabisa wa shule, na somo ninalolisomesha ni la hesabu, mathematics. Hata nikiwa na wanafunzi ninaowaandaa, nawahimiza kati yenu aliyefeli la saba anieleze sababu zilizopelekea, halafu nawafuatilia. Wengine huwa nawarejesha shule. Sio kwamba namrejesha shule ndio madrasa basi, hapana. Mimi mwenyewe namuandaa hapo hapo madrasani kwangu, akifika wakati wa kufanya mtihani namfanyisha mtihani wa ndani, akiwa mzuri kwa mtihani wa ndani tunamtoa nje aende afanye mtihani wa taifa. Lengo asonge mbele. Kwa hiyo njia ndi hizo baba. Moja ya vita moja ya njia wanaotumia, watumia vyombo vya kiteknolojia. Teknolojia sio haramu, dini inakubaliana nayo. Kwa nini sisi tusende tukasoma teknolojia? Kwa hiyo tutumie zile njia. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kufanya baba, tuzisome njia hizo wanazozitumia, na njia wanazitumia tofauti tofauti kwa mujibu wa maeneo walikolenga wao. Sina uhakika baba kama nimeutoa utata kujibu hilo swali.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Mada yako ni nzuri, ni nzuri, inavutia, haijatoka nje. Ni mada ambayo inaweza ikaingia kwenye mjadala vizuri tu. Ingekuwa inatoka toka nje, mimi ungeniona na kunyoshea mkono. Mimi ni miongoni mwa wasomi wa zamani. Nini tunatakiwa tukifanye? Zamani sisi hatukuwa na tuition, kwa maana ya tuition hii ambayo inafanyika sasa ya watoto kwenda kuacha madrasa na kwenda kwenye tuition. Zamani kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Tulikuwa tunatumia muda, nikisema zamani miaka ya 60 na kitu,
Nipo baba.
Kabla yetu sisi.
Mimi nime 49 ndio naingia darasa la kwanza.
Mashallah, hatujazaliwa hata mama zetu hawajaposwa bado. 49.
Sasa na tumesoma wakati wa ukoloni, lakini mimi nilianza na mzee na madrasa, nilikuwa nasoma na mzee.
Naam.
Namshukuru Allah, mzee alikuwa ana combine ya elimu zote hizi. Kwa hiyo utakuta katika familia yetu utakuta kuna wasomi wa kizungu na wa kidini na wazungu.
Wa dini na upande wa pili.
Wengine wametangulia mbele ya haki.
Allah warehemu.
Amina. Nini tunatakiwa tukifanye? Nataka niweke nyongeza.
Asante baba.
Nimesema zamani kulikuwa hakuna tuition, lakini kulikuwa na preparation.
Nipo. Ndio.
Nadhani kama uliwahi kuisikia.
Niliwahi kuisikia.
Unaambia nakwenda prep. Nakwenda prep, unatumia muda wa jioni. Kwa ukitoka saa 1, saa 12 ya jioni utakuta tumezagaa tunakwenda prep. Na preparation yenyewe hiyo tunaifanya kwenye shule ambazo tunazisoma. Walimu wanajitolea kutufundisha muda wa ziada kuanzia saa 1 hivi mpaka saa 3 hivi ya usiku tunarudi. Kwa hiyo kulikuwa hakuna muda wa asubuhi kusema utakwenda kwenye tuition hivi katika udogo wako. Muda mwingi sana tulikuwa tunautumia kwenye vyuo, tunaita vyuo sisi siku hizi madrasa, vyuo, chuo cha shekhe fulani, chuo cha shekhe fulani.
Wanaitwa madrasa sasa hivi.
Kwa sasa inabidi tujibadilishe. Tujibadilishe kwa vipi? Ni kazi ngumu kidogo, lakini inabidi tufanye hivyo. Kwa sababu ni vigumu sana kuutengua utaratibu ambao unatumika sasa.
Ni ngumu mno. Pana kazi kubwa baba.
Ni vigumu sana. Mimi nimefanya studies nyingi, ni vigumu sana.
Ngumu mno, kazi ni nyeti.
Kwa sababu kwanza hii fikra hii imekuwa injected kwa wazazi. Unanielewa?
Ndio.
Kwa wazazi.
Ili watekeleze.
Imekuwa infiltrated, yani imeingia kwa namna fulani kwenye mishipa ya damu.
Wapo brainwashed wale.
Huwezi kumwambia mzazi, hata ustazi hapa, Ustazi Isa anapenda mtoto wake aende tuition.
Ni sahihi.
Si unaona?
Ni sahihi.
Sasa hawa ni wasomi. Kuna mashehe wanapenda watoto wao waende tuition.
No.
Lakini sisi tunachotaka tukifanye, upate elimu ya kisekta na elimu ya dini.
Ndio, kwa pamoja.
Sasa huwezi kutegemea vyuo vya kisekta vya hawa wenzetu, shule za kisekta za hawa wenzetu.
Ndio.
Maana yake sisi tuhimizane. Kwa mfano tuna Mwembe Togwa, ile ilikuwa shule ya Kiislamu.
Naam.
Wakina Mwalimu Isa Ngwele, nafikiri kama unamjua, alikuwa anafundisha pale.
Hapana, sijamjua.
Kwa hiyo kulikuwa na vipindi vya dini, lakini hali kadhalika vinaenda sambamba na vipindi vya elimu ya kisekta.
Ya masomo. Alhamdulillah.
Unaona?
Alhamdulillah.
Kwa hiyo mtoto anapata elimu zote, hawezi kukimbia. Wala huwezi kumwambia aende tuition, kwa sababu anakuwa anakamilika katika darasa lake. Kuna yote mawili anakwenda pale Iringa pale ile shule ya Mwembe Togwa, anaingia mwalimu anafundisha dini kipindi kama vipindi vingine.
Yote mawili ameyabeba. Vingine
Kama alikuwa anazoea kusoma soma kasaida nini, kuna kipindi cha kasaida
madra huko shule Mwembe Togwa hapa.
shuleni Mwembe Togwa. Kuna vitabu fulani vya mwanzo vile tulikuwa tunavisoma sisi, Safina Tunajaa Vahabu na nini, tulikuwa tunavisoma vile, vinafundishwa na mwalimu na
Shuleni
analipwa na system
ya mfumo wa ulipaji wa shule.
ya mfumo mzima. Si unaona?
Nipo.
Sasa ninachotaka kusema tunawajibika. Tunawajibika. Utatengua vingapi? Tunawajibika tujitahidi tujenge shule zenye michepuo yote miwili.
Asante sana. Ni moja ya utatuzi.
Tujenge shule
Na ndio maana tukaashiria kwamba njia wanazozitumia na sisi tutumie hizo hizo hizo.
tutumie hizo hizo. Lakini ukisema unampiga stop sasa hivi hauwezi kufika mahali.
Ni tatizo. Tunahitaji madaktari baba waende wakatutibie Wanetu.
Tunahitaji manesi, tunahitaji
Tunahitaji manesi, tunahitaji mafundi umeme kabisa kabisa.
mainjinia, tunahitaji.
Tena mimi katika wanafunzi ninawasomesha wale ambao hawakufiti vizuri kurudi shule, tunawapatia kabisa kazi za mkono.
Sasa
Apewe umeme kabisa, apewe ufundi cherehani, ataikuwa mjanja zaidi tukamuongezea na mambo mengineyo kwa system ambayo sisi tunaitumia kusomesha vijana wetu.
mimi hilo lilikuwa wazo langu kuwa tuhimizane sana
Hii ni moja ya njia ya matatuzi baba. Na ndio maana nikasema hiki ni kidokezo tu, lakini inabidi watu wapate karibu dakika 90.
mashule.
Baada ya kupata dakika 90 ya kuwasilisha mada tu, halafu yapatikane karibu masaa matatu. Yaani 90 nyingine mara mbili, mara mbili, kukusanya maoni ya watu, njia zipi wanahisi zitumike. Halafu tena ukapangwa mkakati utekelezaji uweje. Kazi ni nzito kuliko tunavyofikiria. Nakushukuru sana baba, Allah kulipe kila la kheri.
Shukrani. Amin, amin.
Na tena tumeshukuru kwamba wewe mwenyewe uliyaishi miaka ya 49. Wengine hata wazee wetu kwenda kuposwa mama zetu hawana habari kama watakuja kuposwa. Asante sana, Allah kulipe kila la kheri inshallah. Alhamdulillah. Shukran sana. Tunaweza tukasita hapa. Maneno ya kuzungumza ni mengi na hatuwezi tukayamaliza kwa siku hii moja. Hapana budi tusite hapa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam.